Ulishaingia kwenye matatizo mara ngapi? Ulivukaje? Ulivushwa na nani? Si akili yako hiyo ndio ilikuvusha. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, tulia. Hali ya uchumi katika yetu ni mbaya, na kusihi usipanic. Tulia. Na sababu ya kutulia ni kwamba unajua kwamba nothing lasts forever. Tuna uhakika. Biblia inatuambia tusiogope. Bwana asifiwe sana. Inatuambia tufanye nini? Mara ngapi? Mara 360 na ngapi? Hiyo ili kusaidia wewe kutulia ya kwamba haya mambo lazima yatafanya nini? Yatapita, kwa sababu hakuna kinachodumu milele. Kwa hiyo nakusihi utulie. Mmenielewa? Science wanajua mambo ya adrenaline na noradrenaline. Mwanadamu ana homoni mbili. Homoni moja hata akiingia kwenye changamoto inamwambia pigana, si ndio? Inaitwa adrenaline. Nyingine inaitwa noradrenaline, inamwambia achana naye, ondoka, si ndio? Unapotaka kumwataki mtu, ina maana adrenaline iko juu. Ile homoni iko wapi? Ukienda kulala tu inashuka, inakuja kwenye normal. Ikija normal unafanya maamuzi yako sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nakutaka usipanic, utulie. Wangapi wamenielewa? Ni kweli nakubali kwamba uchumi wetu unaharibika. Ni kweli nafahamu kwamba watu hatuna fedha watu za kununua. Na ninajua hapa ndani naongea na mtu ambaye yuko kwenye terrible shape economically. Yuko mahali pale. Mtu ambaye uchumi wake umeharibika, hana uhakika na kesho. Yuko mtu hapa ananisikiliza. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tulia. Hali ulionayo haitadumu milele. Na kuhakikishia utapita. Najua umeondoka nyumbani huna uhakika kuhusu kodi ya nyumba, kodi possible, au ada ya watoto. Naomba utulie. Hali ya uchumi mbaya, lakini tulia. Jipe muda wa kutulia, alafu baadaye utafanya maamuzi yako. Bwana asifiwe sana. Be strong. Open your eyes and look at the corner. You will see your miracle. Tulia, jipe muda, pumua, alafu angalia kwenye kona. Utashangaa utapata majibu ya matatizo yako. Kwa sababu hakuna swali lisilokuwa na jibu. Na chenye uwezo wa kutoa majibu ni nini? Ubongo. Ukiuuliza ubongo wako swali moja tu unapeleka kwenye ubongo mimi kila siku. How? Nikipeleka swali moja napata majibu 10 ya swali lile lilikuwa limenisumbua kwa wiki nzima. Issue ni kwamba watu huwa hawapeleki hilo swali. Unajua kutafuta majibu ya matatizo yako sio kazi yako, ni kazi ya ubongo wako. Sio, umenielewa? Utaniambia ni ubongo si ni wa kwangu? Ndio, ni wa kwako, lakini sio kazi yako kutafuta majibu ya matatizo yako, ni kazi ya ubongo wako, sio wewe personal. Na ubongo hautafuti majibu mpaka upelekewe kazi. Utakaa na tatizo lako hapo hapo upati majibu kwa sababu hujauliza nini ubongo wako. Na ubongo wenye uwezo wa kutoa majibu sahihi ni ubongo wenye taarifa nyingi. Mtawafundisha watu wenu kuhusu umuhimu wa taarifa, kutayarisha ubongo kwa ajili ya kutoa majibu. Kwa hiyo ukipeleka jibu tu kwamba ni kweli ninataka kufilisika, kweli nimeishiwa mtaji, kweli sina fedha, kweli hali ya uchumi ni mbaya. How? Ukishapeleka how kwenye brain, brain inakupa majibu. La pili, sasa ndugu yangu umeshatulia sasa. Umetulia, unatakiwa kuanza kuanalyze, kuanza kuchambua. Neno hilo. Kuanza kuchambua lile tatizo kwamba hiki tatizo ni hili. Sawa? Lazima uanze kuanalyze tatizo. Jamani, mtaalamu wa analysis, jamaa anajua kuchanganua na kuchambua na kuchambua na kuchambua, hakuna action inayofanyika. Jamaa mchambuzi tu. Tatizo lako litakuua ukiwa ni mchambuzi mzuri bila action. Kwa hiyo huwa na analyze mimi. Nasema what is the problem? Kwa sababu nataka kufanya analysis, nataka kufanya Dissection, nikate nione hivi tatizo hapa ni nini. Ask yourself, what is the problem? Tatizo ni nini? What is the cause? Sababu ni nini? How to handle it? Naweza kulishughulikiaje? Then take action faster. Take action faster. So analysis and analysis and analysis. Sasa mimi na bahati moja, mimi naita bahati, nyie mtahitaji. Kuna wakati mimi niliwahi kumwambia mke wangu hivi, nataka nikatoe sadaka ya shukrani. Akaniambia ya nini? Nataka nini? Alikuwa hajui kilichotokea. Nikamwambia nataka nikatoe sadaka ya shukrani kwa sababu Mungu alinifanya nikafeli darasa la saba. Ningekutokea siku mchungaji naomba sadaka ya shukrani kwa sababu nilifeli darasa la saba, ungenielewa? Ungeona kama nimechanganyikiwa. I am so thankful. Namshukuru Mungu sana nilifeli. Namshukuru Mungu sana sikufaulu darasa la saba. Nisingekuwa hapa nazungumza. Nakwambia ukweli. Usingeniambia Shigongo ni role model. Usingeniambia Shigongo ni mentor. Usingesema Shigongo ni mfano wa kuigwa, ningefaulu darasa la saba. I am so thankful to God. The difference between me and other people. Tofauti yangu mimi na msomi sasa. Wasomi ni analysis. Wasomi ni analysis and analysis and analysis. Yaani anakuandikia kama unaona Bible. Huu ni mradi. Huu ni uchambuzi wa mradi. Anataka faida aione bado yuko mezani. Na akiona faida haiko, faida zake katataka na hii biashara haiwezekani. Anaacha. You know why wasomi wengi wanapata shida? Kwa sababu ya kuanalyze mambo. Yaani anataka achambue mpaka ajue kabisa ni hapa faida. Yaani aione faida bado amekaa. Kwa hiyo atakwambia bana, unajua nimechambua nimeona nyanya huwa zinaoza. Unajua samaki zinaweza ukachukua Mwanza ukafika Singida gari ikaharibika. Ambacho hajui ni kwamba utakapokuwa umeharibikiwa na samaki zako zimeoza pale Kintinku, atapita Prosper na gari lake ana load imebeba vitunguu. Atakuuliza hivi, bwana vipi? Ah bwana, samaki zangu, ah bwana pole bwana. Mimi naitwa Prosper. Chukua kadi yangu hii hapa. Mimi nafanya biashara ya vitunguu. Huwa napata vitunguu huko sehemu za Kidete si wapi. Ukija Dar es Salaam nitafute. Ni kweli samaki zimeoza, lakini umekutana na Prosper ambayo ukija Dar es Salaam utakutana na Prosper, utaanza kufanya biashara ya vitunguu. Usingekutana na Prosper, usingeozewa samaki. Msomi asingeliona hilo la Prosper. Ni lazima samaki zako zioze ndio ukutane na mtu anayefuata. Kwenye business plan hiyo haiwezi kuonekana. Ask yourself, hali ya uchumi imeharibika, what do we do? What's the problem? What's the cause? Lazima ujue haya mambo and how do we handle it? The moment ukishapeleka swali how do we handle it is not your job. So kazi yako kuleta majibu ni kazi ya nini? Bongo. Wangapi wanamuelewa mwalimu? Kwenye kufanya Mungu sikiza, Yesu aliubeba msalaba, alianguka mara ngapi? Asingeubeba angekutana na Simeon. Swali rahisi. Asingeubeba au asingeanguka, Simeon angekujaje kumsaidia kubeba? Ni lazima uanguke ndio Simeon atokee. Jessica binti mdogo, wakaja watu wa USAID wanatafuta mwanamke yeyote Makambako ambaye amefanya mradi wowote. Wafanyabiashara wakasema kuna kale binti pale kanaitwa Jessica, kana kishule sebuleni kwao, katengeneza mabenchi kanafundisha watoto. Wazungu wakaenda pale, wakafurahishwa jinsi alivyokuwa anafundisha kindergarten watoto wadogo, wakamchukua wakampeleka Marekani. Marekani akaenda akasoma, akasave fedha. Long story short, akakusanya fedha. Aliporudi Tanzania akaja akaanzisha shule. Swali langu ni hivi, asingeanzisha kile kishule sebuleni kwao, angekutana na wazungu? Sikia, mimi nasema na ninaamini Idea zote duniani zinatoka kwa nani? Na Mungu huwa ananong'ona na sisi kila siku kwenye masikio yetu, anakunong'oneza. Anapokunong'oneza unafikiri umewaza. Wangapi mwelewa mwalimu? Anapokunong'oneza unakuwa unafikiri umefanya nini? Hujawaza, umenong'onezwa. Kwa sababu benki ya idea zote duniani ni benki ya nani? Ya nani? Sikiza, Mungu aliziona simu za mkononi. Mungu aliviona vitu vyote. Mungu aliona WhatsApp huko nyuma. Mungu aliona Imo, si Imo. Mungu aliona wala. But you know what? God came down and whispered into Mark Zuckerberg's ear. Whispered. It was a whisper. Ilikuwa mnong'onezo kwenye sikio la Mark Zuckerberg. And today, leo tuna Facebook. People are busy chatting. Lakini Mungu aliliona hili kule kwa Daniel. So Mungu atakupa ideas. Mungu atakupa mawazo. Lakini Mungu anataka wewe take action. Ndio utaona udhihirisho wa baraka zake maishani kwako.